Ngwananga taarifa kwamba serikali inakamilisha mpango wa kuwatuza wanariadha kwa nia ya kuhakikisha matakwa yao yanazingatiwa. Hii ni kulingana na katibu katika Wizara ya Michezo Elijah Mwangi aliyekuwa akizungumza wakati wa hafla ya kuwasilisha maoni ya umma kuhusu kanuni za michezo uwanjani Kasarani.
Washikadau wa michezo walikusanyika katika hoteli ya Stadium Kasarani huku kongamano la ushiriki wa umma la kukagua sheria ya michezo likiandaliwa. Wazungumzaji wakati wa kongamano hilo walisisitiza kuhusu haja ya kuimarisha ushirikishwaji na uwekezaji wa kimkakati kuanzia ngazi za chini.
Of importance is that to make sure that we have good facilities in place, we have laws and legislation that guide us on how we conduct, how we nurture, we identify talents, we nurture them.
Katibu katika Wizara ya Michezo amesema serikali inafanya kazi ya kuboresha ustawi wa wanamichezo kwa kuwawekea bima ya afya na mfumo wa malipo kwa wanamichezo waliostaafu ambao utawezesha kulipwa malipo ya uzeeni.
Development and welfare, we are looking into the matters to do with including insurance, pensions, health coverage, post-retirement support, and athlete representations.
Mwangi alisisitiza tena kuwa serikali inajitahidi kuhakikisha kuwa vifaa vya michezo vinaendelezwa na vilivyopo vinafanyiwa marekebisho ili kukuza vipaji.
Under the leadership of the Cabinet Secretary and with the approval of His Excellency the President, we established National Task Force to review both the National Sports Policy and Sports Act. This review is grounded on public engagement, evidence and best practice.
Kwa sasa Kenya inaongozwa na sheria ya michezo ya mwaka 2013 ambayo wadau wanaamini inahitaji marekebisho.